Karibu katika tamthilia pendwa kabisa ambayo tulisubiria kwa kipindi kirefu sana. Basi leo tumekwenda kumaliza shooting, tumekwenda kuitoa siku ya leo kabisa. Tamthilia hii inafahamika kwa jina la Dunia, moja kati ya mwendelezo mkali kabisa wa tamthilia pendwa kabisa. Bado tunazidi kuendelea na mikasa ambayo inapatikana katika tamthilia hii hapa ambayo inaitwa Dunia, moja kati ya tamthilia ambayo imeandaliwa na Asma Filam, lakini pia na Swahili Beat wakishirikiana kwa pamoja kuwaletea siku ya leo tamthilia yetu pendwa kabisa. Nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe ili tuweze kutoa kazi zetu fulu kabisa zikiwa zijiwekewa maneno yote yale. Kikubwa zaidi usisahau kugusa neno lililoandika subscribe. Hapa tunazidi kuendelea na tamthilia yetu. Bwana, tamthilia yetu inaanza katika jumba moja la Jordan. Jordan bana yupo na mtoto wa kike huyu hapa, mdada kweli kweli, ambaye anafahamika kwa jina la Cindy. Cindy tunajua bwana ni mke wa Mudi, yani ni mke wa Mudi. Mudi amemwoa mwanadada ambaye anaitwa Cindy. Maana Cindy leo amekuja kuomba msaada kwa Mr. huyu hapa, Mr. Uchebe, au kwa jina lingine anafahamika kwa jina la Jordan, sukari ya warembo. Jordan hapa sasa anamsikiliza Cindy. Cindy anasema naomba unisaidie Jordan, nimekwama mtu wangu, yaani nimekwama, sina hela ya mtaji kwa sababu mtaji wangu wote umekwisha, naomba unisaidie Jordan. Jordan ikabidi aanze kumchana huyu mwanadada ambaye anaitwa Cindy. Akamwambia wewe kumbuka kipindi kile ambapo niliku seduce, yani niliku approach ukanitukana, mwisho wa siku ukaenda kumwambia mume wako kwamba mimi nimefanya makosa wewe kuku shawishi, lakini pia leo unakuja kuniomba msaada. Mwisho wa siku ulinipiga na kunipiga na kumwambia na kunipiga pia haikutosha, basi ukaamua kumwambia na bwanako, bwanako akaja kunitukana mimi. Kwa hiyo sasa mimi msaada na wewe sina tena, najua kabisa wewe haunipendi, yani hauni love kabisa. Kwa hiyo kaa na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu. Ikabidi mwanadada Cindy ameendelee kumbembeleza kusema kwamba hapana Jordan, kila kitu kinaenda taratibu na mimi nipe muda nikufikirie, sio kusema kwamba sikupendi, najua umenisaidia vitu vingi sana, lakini kuna muda tu naweza kukubless, naweza kukubariki, kukupa kitu ambacho nakihitaji, lakini sio kwa wakati huu. Hapo Jordan alifurahi sana, akaanza kucheka, anasema yaani wewe Cindy say umeongea neno la msingi kabisa leo. Basi leo nitakupa 30,000, nitaka nikupe 10,000 ambayo umehitaji, basi nitakupa 30,000. Unajua kuna vitu vingine katika maisha mwanaume au mwanamke unaweza kuvikosea, na ni vitu vidogo sana. Unaweza kumkosea mke wako au mtunzi vizuri, lakini mwisho wa siku mke wako kwa sababu ya kwenda kutafuta riziki akakutana na changamoto ambazo anapitia mwanadada Cindy. Mwanadada Cindy anampenda sana Mudi, lakini mwisho wa siku anaingia katika mtego wa Jordan kutokana na mume wake ambavyo haeleweki, yani yeye ni pombe na kumaliza mitaji ya mwanadada ambaye anaitwa Cindy. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku Cindy ananasa katika mtego wa Jordan kusema kwamba kuna siku nitakubariki na nitakubless, nakupa mzigo, kutokana na mume wake the way ambavyo anamsumbua na mume wako the way ambavyo anamtesa sana katika maisha yake pia. Lakini hapa mwanadada akashukuru sana, akasema basi tegemea siku yote ile nitakuja kukubariki kitu ambacho unakihitaji. Jordan alifurahi sana huyu jamaa, sukari ya warembo yani huyu hapa. Lakini huyu katika jumba la mwana baba ambaye anaitwa Manyanya, tunamuona kabisa mwanadada ambaye anaitwa Irene. Huyu Irene ni dadake Violet, lakini huyu mhusika wengine kabisa katika tamthilia yetu anachukia huyu mwanadada, anasema haiwezekani mume wangu, haiwezekani mume wangu anifanyia kitu kama hiki. Yaani analalamika huyu mwanadada haeleweki, haeleweki, analalamika nini? Anamlalamikia Irene, yaani kwa hasira kubwa sana. Hapa ghafla Manyanya anafika. Baada ya kufika Manyanya sasa, Manyanya akasema shida nini? Ikabidi Irene ambaye ni dadake Violet ambaye ni shemeji mtu sasa akasema kwamba shemeji, huyu rafiki yangu mume yake yupo guest na mwanamke mwingine. Kwa hiyo hapa tunapanga tumwite bodaboda ili tuende kumfumania. Manyanya akacheka sana. Akasema unajua kitu ambacho wanaume wengi sana wanakuja kupoteza ile imani na wake zao, basi mwanaume ni pale ambapo atagundulika kwamba mke wake anafahamu kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho unakwenda kukifanya, Manyanya sasa anaongea sasa, anasema kitu ambacho unakwenda kukifanya basi ni sawa na kwenda kuichoma ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, yaani ni sawa na kwenda kuzima moto kwa kutumia petroli. Kwa hiyo sasa naomba ukakae chini, kaa nyumbani pia, kunywa maji ya chana na masuala mazima ya kwenda kumuinda mume wako, kwa sababu mume wako akijua tu, mwisho wa siku atapoteza imani na wewe, lakini pia atazidi kufanya hayo mambo mbele yako pia, kwa sababu anajua kila kitu nakijua kuhusu wewe, lakini pia na kila kitu nakijua kuhusu yeye. Kwa hiyo sasa ndio itakuwa rahisi mwanaume kuendelea kufanya mambo maovu. Kwa hiyo sasa na huyo mwanamke ambaye utakwenda kumshika naye mume wako.
Sasa aidha kama mlikuwa mnafahamiana, basi atazidi kukuoneshea kiburi zaidi na kuweza kugamba mbele yako, kwa sababu kila kitu anakijua na kila kitu wewe unakijua kuhusu yeye. Kwa hiyo sasa cha kufanya kama unaipenda ndoa yako, basi kaa chini, kunywa maji, endelea kutulia, na mume wako akirudi, basi mwambie mume wangu, nimesikia unanichiti, lakini naomba utulie mume wangu. Hata kama akikataa, basi atajua tu mke wangu basi kuna kitu anahisi au kuna kitu ameniona, basi mwanaume ataweza kubadilika kama kweli ana upendo wa dhati. Sasa mwanamke ikamkorea hiyo, akasema kwa hiyo nifanyeje? Manyanya akamwambia cha kufanya ni kitu kimoja sana, na kitu kifupi cha kufanya. Cha kufanya mwambie bodaboda arudi, kwa sababu si ulimpigia bodaboda, mwambie bodaboda arudi, lakini wewe kunywa maji na nyosha, piga nne kabisa, kaa ndani, muache mume wako aendelee kufanya hayo mambo, akikuwa ataacha. Na kama hutaniamini basi unataka kwenda, mimi hela ya bodaboda tamlipa. Cha kufanya wewe nenda, yatakao kukuta na itakukuta. Manyanya akaondoka. Baada ya kuondoka sasa Manyanya hapo, mwanadada akakaa chini. Maneno ya Manyanya ni mazito. Maneno ya Manyanya yanaumiza. Yaani maneno ya Manyanya kama mtu una akili vizuri, yaani una akili 100, sio akili mbili, kwa sababu kama una akili mbili huwezi elewa, akili 100 utaelewa tu. Yaani lazima ukae chini na utulie kwa kutafakari vizuri, sio kukurupuka kurupuka, kwa sababu ndoa nyingi zinaachanika kutokana na hiki kitendo cha kumshika mwanaume katika masuala mazima ya fumanizi. Kwa hiyo sasa ni bonge moja la kosa ambalo watu wengi tunafanya, na Manyanya leo amekwenda kutufungua. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kwa sababu mwanamke tu mwenyewe huyu hapa ameshakubali kwamba maneno ya Manyanya yamemuingia na kusema bodaboda aweze kurudi, asiende kumchukua ili waende gesti huko kumkamata mume wake. Kwa Manyanya amesuruhisha kupitia hiyo misemo ambayo Manyanya amekwenda kuishusha. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kikubwa usiweze kusahau kugusa ile neno lililoandikwa subscribe ili tuweze kuwa sako kwa bako kama samaki na maji. Mimi ni OTKI.